Niambie mimba ni ya nani? Wewe mtoto eti mjui. Kwa hiyo mtoto uko unalala na kila mtoto mtaani au? Eh? Sijui maji. So kuna kitu naitafuta kwenye mikono yangu. Utaniambia mimba ni ya nani ama kama nitumie ukali? Tu kuna kitu natafuta kwangu. Wewe mimba utasema dada ni ya nani, utaniambia. Mr. Helen, hebu nenda kanitie Masai. Pesa ya nitie Masai. Oh, utasema. Kwa nataka kumtia mimi aingo hapa ni mindset. Wewe form 2 unabeba mimba wewe. Hivyo ni hata huruma hata tunazotoa. Wewe mtoto uone mimi naye, uone mimi na si hapa. Tafuta za kwako zichezee tu hiyo Masai hai. Hapo kwa mchezo uliko kacheza nitahajiri. Subiri.
Jessica, hivi ni mara ngapi tunawaonya eh? Shuleni pale tunawaambia hapa shuleni kwetu hairuhusiwi masuala ya mahusiano, itakuharibia mfumo wako mzima wa maisha, lakini hamsikii, hamuelewi eh? Kusifiwa tu kuambiwa mzuri mweupe basi kidogo na unaenda huko unafanya mambo ya ajabu. Hivi wahurumiwe wazazi wako wanapotoa ada, hmm? Inatakiwa vitu vingine mwe mnajifunza kama wanafunzi eh? Muwe makini, wazazi wenu wanapambana, hujui kuwa wanabeba huko viroba kwa ajili yako wewe, ule spoon tuvae, lakini hamjielewi. Wazazi wenu wanawahangaikia kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye. Basi sawa, kusema kweli mnaboa. Mama Jessica, mimi sina tena kitu chochote cha kuongea zaidi ya wewe na mtoto wako, maana shuleni kama unavyojua kuna utaratibu wetu. Sina mambo mengi tena.
Masai,
Ndio bosi.
unajua hichi kinachoendelea hapa?
Hapana, hapana, kwa kweli siwezi jua kitu gani ambao ni hapana zungumza.
Hivi Masai, nimekuajiri uje ufanye kazi hapa uje uniharibie mtoto?
Ndio bosi. Hapana, niajiri hapa kwa ajili ya kuja kufanya kazi na sio kuharibu mtoto. Anashindwa kuelewa ni nimeharibu nini tena.
Kwanza hebu sogea. Unaongelea mbali. Masai, naongea na wewe, mtoto wangu ana mimba. Hii kazi umeifanya wewe.
Ah, hapana bosi, hapana, siwezi kufanya kitu kama hiyo. Kwa jina ya Mungu naapa ya kwamba msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Siwezi fanya kitu kama hiyo hata siku moja. Oya yai, siwezi mamangu.
Masai, sikiliza, naongea niko serious. Mtoto wangu mimi ana mimba. Na hii shughuli umeifanya wewe.
Hapana, hapana, kwa jina ya Mungu, Mungu saidia hapa anatuangalia. Au siwezi fanya kitu kama hiyo. Hii mwili ndio anaheshimu kama ni mdogo yangu kabisa ambao amezaliwa nao tumbo moja.
Nitakufunga Masai, huyu ni mwanafunzi.
Hapana bosi, siwezi fanya kitu kama hiyo. Mimi naheshimu hii ni kama mdogo yangu kabisa, ndito milito kama ya tatu kutoka mimi. Kwa hiyo naheshimu sana, siwezi fanya kitu kama hiyo. Kwa kweli naapa ya kwamba mbele ya jina ya Mwenyezi Mungu.
Masai, hebu punguza maneno mengi, unaongea sana. Wewe Jessica, hii mimba ni ya Masai, si ndio? Wewe utaniambia mimba ni ya nani au utasema? Utasema. Utaniambia mimba ni ya nani? Helen, ndio nipe makondoo. Basi ndipo baadaye utaniambia mimba ni ya nani. Kama nimeingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ulikuwa Bikira Maria, mshezi wewe.
Kila siku tunawaambia muwe makini.
Mwalimu. Maya.
Salama. Habari za
Karibu.
Asante.
Kwa umelala huko ndani. Kwamba hichi tunachokiongelea hapa sio cha maana.
Ah, namna kiukweli sikuwa najua kama kuna kikao hapa. Nilikuwa nimepitiwa na usingizi ikalala.
Unajua kama Jessica ana mimba?
Najua hilo mbona? Na leo umebesha mimba si yako mwalimu. Makubwa.
Oi. Che. Oi ai ai.
Mama yana tayari.
Haya baba. Aibu ya nini?
Mama, na nilikwambia mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Angalia sasa mtu kumbe yuko hapa anajifanya mwalimu, kumbe tu anaharibu muhimu watoto ya watu. We, asante Mungu. Oh. Oh.
Yaani kwa taarifa yako, mimi najua kila kitu. Najua kwamba wewe ndio umempa mtoto wangu mimba. Nilikuwa nasubiria tu uthibitisho.
Mama,
Unataka kuongea nini wewe? Mimi nimemuita Masai wangu hapa nampiga mkwara. Najua kabisa sio yeye na hawezi.
Ndio mama, siwezi fanya kitu kama hiyo.
Sasa wewe nyamaza kwanza.
Sawa mwana, message umeona. Je, message ndio imempa ujauzito binti yako?
Wewe bado unamshana.
Kuna utaratibu.
Wewe bado unabisha kwamba huyu hujampa mimba, si ndio? Na sisi wote hapa tunajua kwamba wewe ndio umehusika na hii mimba. Sasa mwalimu, si unajua kwamba sheria mtoto wa shule ukimpa mimba miaka mingapi?
Mama,
Mimi na wewe hatuishii hapa. Umesikia?
Lakini wewe huyu anatoka usingizini. Wewe ndio usingizi.
Wewe katoka usingizini wapi wewe? Unachati na mwanako message nimeziona.
Mama, umeona message. Hujapima DNA. Hujatufumania. Utasemaje kwa mimi na mjima?
I say wewe nyamaza, acha kuongea pumba, acha kuongea ujinga, nyamaza. Umesikia?
Sasa ni
Mimi mtoto nimemzaa kwa uchungu, umesikia? Na gharama zangu namsomesha. Tena usiniongelesha ujinga wewe. Wewe unajua uchungu wa mtoto wewe?
Yule na
Alafu nakuja unajua unamshauri kitu gani? Eti sijui unaharibu ada, si unafanya nini? Unamharibia maisha mtoto wangu alafu unajifanya wewe kumshauri.
Mama, mimi ni mwalimu pia ninajua sheria. Kwa hiyo huwezi ukaniambia umeona message alafu ukasema mtoto wako nimempa mimba huyo.
Alafu wewe usinichukulie poa. Wewe mimi ndio wewe usinichukulie.
Mimi najua sheria, nimesoma mama.
Wewe unajua sheria, umesoma eh? Mimi nimemzaa mtoto wangu kwa uchungu, nimemsomesha, nimemlipia ada. Wewe leo unaniambia unajua uchungu na umemtia mimba, si ndio?
Shida ni
Yaani wewe inaweza. Wewe sikiliza, mimi sinaongea kwa pole wala nachukulia poa. Mimi leo tafikishana mahakamani. Wallahi na hapa. Nitakula sahani moja na hutoamini. Umesikia? Yaani wewe nitakachokufanyia walimu wote. Walimu wote wenzako watu kuonea huruma. Yaani msije kwa
Mama, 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 mama kumbuka.
Tena usiniite, usinisemeshe na wala usiniite. Umeshasikia? Hicho ulichokifanya sio unajifanya ukijui. No. Utaenda kukilibelea hakimu. Wewe unajua sheria ukimpa mtoto wa shule mimba miaka mingapi unafungwa. Alafu unanichekea unaniongelesha maneno yako ya kipuuzi. Tutamalizana na mtoto ndani ya mahakama na usije ukanisemesha. Sasa wewe niingie ndani kukuja hapa leo.
Mama, naomba nisamehe mama. Unajua jela kabisa na mimi nina familia mama. Hii
Imebidi basi wenga sio familia, hizo familia mtu ni kibidi usikie. Sasa sikiliza. Wewe unachukulia poa. Alafu unaniongelesha ni simple. Simple hivyo baba wewe, mimi nimepima DNA unanijibu jeuri.
Mama, tuachane na
Hiyo DNA ndio naongea mahakamani. Wewe subiri, naingia chumbani nikukute sebuleni kwangu ndio utajua.
Naomba tusamehe
Haya. Masai, naingia ndani.
Mama.
Huyu mtu nisimpite sebuleni kwangu.
Haina shida mama.
Nisimpite.
Haina shida kwisha.
Mama, mimi naomba nisamehe mama yangu. Unajua jela huko ni kubaya mama.
Sasa jela kubaya. Yaani maneno yote nilikuwa naongea pale nataka eti niangusie mimi mzigo, anaonekana mimi ndo natia mtoto watu mimba, kumbe ndio unaonekana kijana mmoja mzuri korianga imefuma kuja karibu mtoto watu. Asa hebu fanya na kutoki.
Aha.